Kukamata mchezo, walizidi kurudi nyuma na kuweka defense kubwa zaidi, lakini wachezaji wetu wakaendelea kupush, wakapambana na hatimaye tukapata goli. Tumechukua alama tatu Prison, tumechukua alama tatu Sokoine Mbeya, si jambo dogo, tumefurahi sana. Lakini ushindi huu sasa unatengeneza confidence, unaongeza morali kwa wachezaji pamoja na mashabiki kuelekea mechi yetu ya tarehe 18 dhidi ya Nyasa Big Bullets. Huo ni mchezo mwingine muhimu kweli kweli. Kwa fikra ya haraka haraka unaweza kaona kama mechi imekwisha, lakini kiasili ni kwamba mechi bado haijakwisha. Nyasa Big Bullets tumewafunga goli 2 kwao, lakini tunaamini ya dhati ya kwamba watakuja kupambana kuhakikisha kwamba wanapindua matokeo. Na kwa Big Bullets wakiiona Simba wanaona wana uwezo kabisa wa kupindua matokeo. Wakiangalia mwaka mmoja uliopita tuliwafunga jirani zao wa Botswana goli 2-0, wakaja kwetu wakaturudishia goli 2, wakaenda wao. Kwa hiyo wakiangalia hiyo historia Nyasa wanaona kabisa kwamba inawezekana kumfunga Simba kwao, na hapo ndiko ambako kunaifanya mechi yetu dhidi ya Nyasa Big Bullets kuendelea kuwa ngumu. Na sisi kama Simba tunasema ya kwamba hatujamaliza. Tarehe 18 tunaingia kwenye mchezo huo kana kwamba hatujapata bao hata moja katika mechi ya kwanza. Tunaanza upya kwenda kupambana, ni vita mpya tunakwenda kuianza, ili mradi tuone ya kwamba tunavuka kwenda hatua ya kwanza. Na kocha wetu Juma Mgunda na msaidizi wake Selemani Matola tayari amezungumza na wachezaji, ameeleza kwamba tusizichukue zile goli 2 tukazibeba mgongoni. Zile goli 2 tuwaachie wa Malawi wahangaike nazo, sisi tuanze upya. Na uzuri wachezaji wanafahamu ya kwamba kwenye football mambo yanaweza kabadilika muda wowote. Kwa hiyo tunaingia tarehe 18 kwa ajili ya kwenda kupambana. Na kwa namna hiyo basi nichukue fursa hii kuwaomba mashabiki wa soka, tukianza na hapa Mbeya, niwaambie tu tukutane Benjamin Mkapa. Tunahitaji sana support yao, tunahitaji sana nguvu yao kuhakikisha kwamba tunavuka kwenda hatua ya kwanza. Lakini vile vile mashabiki wa Simba nchi nzima niwaombe, tayari tumeshaanza kuuza tiketi kwa wale ambao wako mbali kwa njia ya mtandao tiketi inapatikana, na kwa wale wa Dar es Salaam vituo tumeweka vingi, kila mmoja anunue tiketi yake mapema. Tukutane Benjamin Mkapa. Sifa ya Simba kwenye michuano ya kimataifa ni kuujaza uwanja. Sifa ya Simba kwenye michuano ya kimataifa ni kuja wengi uwanjani. Ni lazima sisi kama Simba tuoneshe dira kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Simba, tukutane pale Lupaso tukatimize wajibu wetu.
Nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.